Online TV.
Katiba ya Yanga itakuja kufanya maboresho baadaye. Tunapozidi kupiga hatua, mabadiliko haya lazima tuyakubali, na mabadiliko haya Mwenyezi Mungu alivyojalia mema yamekuja na kheri zinaonekana. Tumefanya mabadiliko ya katiba yetu na kheri zimeanza kuonekana. Haibuka tu mtu wa hovyo tu kwa sababu tu mirija imekata kidogo, riziki hazipatikani, basi a. Yanga hiyo haipo na hauna nafasi. Hii ilikuwa hoja yake ya kwanza ya hovyo aliyoisema asubuhi ya leo. Hoja yake ya pili akasema, nilisikia kituo cha habari anasema katiba ilivyobadilishwa eti ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kuijadili. Sio kasema asubuhi hivyo bwana wewe nani huyo nani sijui nani Mangoma sijui, kwamba katiba ya Yanga mabadiliko yake ilivyotengenezwa, ilivyorekebishwa, ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kujadiliwa. Nataka niwapitishe ndugu zangu waandishi wa habari mchakato kwa mchakato, muelewe katiba ilipita mpaka ikabadilishwa. Na uzuri mzee wangu Msumi yupo hapa. Namba moja, klabu yetu wakati tunafikiria kufanya muundo wa uendeshaji wa klabu yetu, tulitengeneza kamati ya mabadiliko ya uendeshaji ambayo ilikuwa chini ya mwanasheria Alex Mgongolwa. Hiyo ilikuwa namba moja. Tuliunda kamati ya mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji. Kamati ile ikahitaji pia kupata maarifa, yaani ipate pia kusoma kwa ukubwa wake, ipate pia uzoefu wa mifumo tunaokwenda kuchagua. Hatua ya tatu, ikatengenezwa rasimu ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Hatua ya tatu ikasema nini? Rasimu ya mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji. Baada ya rasimu hiyo kutengenezwa, tukagundua mabadiliko haya mapya ya mfumo wa uendeshaji yanakinzana na katiba ambayo tuko nayo. Baada ya kamati hii ya Alex Mgongolwa mabadiliko kwenda La Liga, wakatengeneza rasimu, tukagundua mabadiliko ya mfumo wetu mapya yanakinzana na katiba tuliyokuwa nayo. Yanakinzana kwenye maeneo gani? Kwa mfano, katiba ya zamani inasema Yanga ina mwenyekiti. Rasimu yetu mpya ya mabadiliko inasema Yanga ina rais. Katiba ya zamani inasema mwanachama analipa 1000 kwa mwezi ambayo ni 12,000. Katiba rasimu mpya inasema ni shilingi 24,000 ambayo ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Sio kama mnanielewa vizuri. Hivi ni vitu ambavyo kwenye mapendekezo ya rasimu yaliyokuja tuligundua vinakinzana na katiba tuliyokuwa nayo. Nini kilifuatia baada ya hapo? Kilichofuatia, tukaunda sasa kamati nyingine ya mabadiliko ya katiba iliyokuwa chini ya wakili Raymond Wawa. Tuliunda kamati nyingine ya mabadiliko ya katiba ili kamati hii ifanye kazi na kamati ya mabadiliko tupate katiba rafiki ambayo ita accommodate mabadiliko ya katiba yetu. Baada ya kuunda hiyo sasa, tukapata rasimu ya katiba mpya ya Young Africans ambayo inakwenda sambamba na rasimu ya mfumo mabadiliko ya uendeshaji. Baada ya hapo, ndugu zanguni, hapa makao makuu ya club hapa, viongozi wapo hapa, palikuwa panaendeshwa semina mbalimbali za watu kuelewa rasimu mpya ya mabadiliko ya katiba na ya mfumo wa uendeshaji hapa makao makuu, na nakala zikawa zinatolewa, nakala zikawa kwenda kwenye matawi, watu wapate kuelewa kwamba Yanga ina transform vipi kwenda kwenye mfumo mpya. Kama haitoshi, tukaitisha mkutano mkuu tarehe 26, tarehe 27 mwezi wa 6 2021. Mnakumbuka pale Yemen pale ambao mgeni mwaliko alikuwa rais mstaafu Jakaya Kikwete pale Yemen. Tuliitisha mkutano pale kwenda kujadili na wanachama wa Young Africans ambao washapewa elimu, kwenda kujadili na kupitisha hiyo rasimu ya mfumo wa uendeshaji na rasimu ya katiba ya klabu yetu. Haya mambo sijui mmesahau au sijui wakati mnamhoji huyo bwana hamkumuuliza kwa makusudi au bahati mbaya, lakini yote yalipita kwenye mfumo wake na klabu iliyafanya kwa uwazi. Wanachama 1770 waliofika siku ile wote walipiga kura kupitisha mfumo wa katiba Katiba yetu mpya na mfumo mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Kura zilipigwa pale Yemen na nyinyi wote mlikuwa mashuhuda pale. Baada ya hapo tukapeleka sasa tarehe 14 Disemba katiba yetu ikaenda kusajiliwa. Baada ya usajili ikapelekwa TFF, sababu TFF ndio tunadili nayo kama baba yetu. TFF walivyoipokea wakatupa miezi 6 kama Young Africans tuwe tumeshasakidhi matakwa ya katiba mpya ambayo tumeitengeneza tumeipitisha. Na kama mnakumbuka, mwenyekiti aliyepita wa klabu ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla hakumaliza muda wake wa uongozi ili kukidhi matakwa ya katiba mpya, twende kwenye uchaguzi. Hasa mtu anaposimama kwenye vyombo vya habari anawaambia kwamba mimi sikushirikishwa, utaka tukugongee mlango nyumbani kwako au tukufanye tukulambe tukuombe. Hapa makao makuu semina zimeendelea, kwenye matawi nakala unataka ushirikishwe vipi? Yaani tukushirikisheje wewe sasa bwana Mangoma uone kwamba sasa nafsi yako safi, yaani umefurahi? Haya ni mambo ya hovyo na haya nafasi kwenye klabu inaitwa Yanga. Direction yetu inapoelekea sasa hivi ni kutafuta mafanikio makubwa ya kuitikisa na kuitawala soka la Afrika. Hatuna muda wa kujadili vitu vidogo vidogo visivyokuwa na kichwa wala miguu. Tunakwenda mbele. Na nitumie fursa hii kuambia wanayanga, dalili za kuwa na msimu wa mafanikio zimeanza kuonekana. Dalili za Yanga kuwa na msimu wa mafanikio makubwa zimeanza kuonekana, kwa sababu safari hii tumeanza kupokea changamoto hapa mwanzoni. Kwa dalili za sisi kuelekea mafanikio makubwa ya kutikisa Afrika msimu huu yameanza kuonekana. Kubwa la wanayanga ni kushikana, kuungana na kusimama pamoja kwenye kile ambacho tulikiamini sisi kama wanayanga, kufanya mabadiliko ya katiba yetu, kuchagua viongozi wetu. Twende tufikirie mpira, tufikirie timu yetu inashindaje, timu yetu inakwendaje mbele barani Afrika. Basi hakuna nafasi ya kuanza kujadili small issues ndogo ndogo za ovyo ovyo zitoe mchezoni. Kwa hiyo niwaombe wanayanga tushirikiane pamoja, twende mbele kama taasisi kubwa, taasisi yenye nguvu, tuweze kufikia malengo ambayo tuko nayo. Nimepewa taarifa hapa na mzee Msumi, kesho pia wazee wataunguruma hapa saa 5. Ndio mzee? Kesho pia wazee, baraza la wazee la Yanga litaunguruma hapa Jangwani saa 5. Kwa hiyo pia waandishi wa habari mnaalikwa kuja kuwasikiliza wazee wa Young Africans wakizungumza kesho.
KM Online TV.